Alika mheshimiwa mbunge wenu, nimefurahi kuja kuwaona. Haya.
Kamatwa.
Nani
Sio mwandishi wa habari, toa simu yako.
Alipopigwa huyu kaka.
Makusudi kabisa. Piga hiyo.
Hajateremka kwenye gari, maaskari wameshatuvamia, wanatuambia tuondoke, tuongoze moja kwa moja kwenda kituoni. Tunafika hapa kituoni, maaskari wanatushambulia na wanatuambia wengine wote tumsitoke kwenye gari, tuingie moja kwa moja kwenye kituoni, tumevunja sheria. Tunajiuliza, tumevunja sheria ipi tulioivunja sheria ya Tanzania? Kwa sababu hajafanya kosa lolote lile Lowassa hajashuka kwenye gari, alikuwa amesimama kwenye gari na akawa anawasalimia wananchi.
Siasa na si tukio la kisheria, kwa sababu mheshimiwa alikuwa anaenda kwenye mkutano wa hadhara Nkome. Tulipofika mjini Geita, stendi ya zamani hapo, wananchi wakahitaji waongee na yeye na si mkutano wa hadhara, lakini doria zimekuwepo toka asubuhi waliposikia tu Lowassa anaingia Geita. Sasa sijui kizungumkuti kinatokea wapi, watu wanapigwa. Kama umevunja sheria, si wapelekwe mahakamani?
Sisi kama waandishi wa habari, ilivyo ada na desturi, tunatakiwa kufuatilia matukio tujue nini ambacho kinaendelea. Ikatulazimu wote kuja, baadhi ya waandishi kuja katika jeshi la polisi. Lakini kitu ambacho tulichofika hapa katika jeshi la polisi, baada ya kufika tu tulitukia jeshi la polisi linatuvagaa, mimi pamoja na mwandishi mwenzangu ambaye ni wa Channel 10 Robert na Nili Vares Robert, na kuanza kupigwa. Tumepigwa maeneo ya huku nyuma mgongoni, tumepigwa sana mikanda, na baada ya kuwa tunakimbia kuna kule kamera ambayo naitumia katika kuchukulia matukio pia ilidondoka na kuharibika, upande wa lenzi yake umeharibika.
Kwa hiyo masuala mengi tuliyoongelea ni masuala ya security kwa ujumla. Kwa hiyo tumejaribu sana kuelezana na kuelimishana katika eneo zima la usalama na ulinzi kwa ujumla. Kwa hiyo mkiangalia hata nafasi yake kidogo ni kubwa. Kwa hiyo tuliona kwamba sisi tuna jukumu pia la kuona pale ambapo pana matatizo ya kiulinzi, matatizo ya kiusalama kwa ujumla, au yeye kama yeye binafsi au jamii kwa ujumla inayomzunguka. Kwa hiyo hilo ndio tulikuwa tunalo kubwa, na niseme tu kwa kifupi, tulilenga sana kwenye ulinzi na usalama wa jamii na wao wenyewe.